Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naamini umebarikiwa kuanzia jana. Wangapi wamebarikiwa na somo la jana? Haya ni mambo ambayo Mungu anaamua kulitakasa kanisa, maana watu wengi walikuwa hawajui mbinu shetani anazozitumia kulifunga kanisa la kiroho. Amina, eh? Mmenielewa kitu nimesema? Watu wengi walikuwa hawajui. Ninaposema watu wengi inamaanisha wako pia wachache sana ambao wanaweza wakawa wanaelewa, lakini wengi wao adui aliwafunga na hawajui namna gani mbinu anazotumia shetani kulifunga kanisa la kiroho lisifanikiwe. Ndio maana unakuta wakati mwingi watu siku za nyuma ilikuwa wanasema unaokoka umekosa nini? Umesikiaga maneno hayo? Kwa wale waliokokaga siku za nyuma, unaokoka kwani ulikosa nini? Alafu nasikia unaenda kwa watu wanaolia. Kwa hiyo ilikuwa kuna kubeza fulani, kwa sababu tangu mwanzo kama alivyosema, adui aliweka msingi wa kunenea kanisa la kiroho vibaya duniani, na Mungu angewashindia, maana anasema tamkemea yalaye. Mungu anashindwa kwa sababu sheria aliyowapa kama vile aliyompa Adamu na mke wake, wengi wao wameshindwa kuitekeleza. Lakini wanampenda Yesu, lakini saa ya Mungu anapowataka wafanye, zikiwepo zaka na dhabihu, hawafanyi. Hawafanyi. Na Mungu analiangalia neno lake, na Mungu ni mwenye haki. Naamini tulijifunza jana, kuna vitu fulani umevielewa. Haleluya. Mungu ameliita kanisa ambao ni mimi na wewe na watumishi miongoni mwetu, ili kuja kufunua vitu ambavyo kanisa halitashikwa tena na adui, liweze kusonga. Kwa hiyo wewe uliyekuja utege sikio lako vizuri kama unaandika, na wale wanaotufuatilia ambao hawajala gharama ya kuja labda kwa sababu ya umbali, lakini wanaweza wakatega sikio lao, maana lengo Mungu anaujenga mwili wa Kristo. Haleluya. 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 Watu wa Mungu, tuko tayari tuanze. Wangapi wanasema tuko tayari sasa? Amina. Naomba ujue sasa tuko kwenye semina, na naomba usikivu wako. Ni vizuri ukaandika, yatakusaidia. Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Maanake nguvu ya kufanya maamuzi ya kumsikia Mungu na kuyatunza yale ambayo anasema. Hebu sema amina. Na semina hii inafuatiliwa na maelfu ya watu ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa sababu tunajifunza yale ambayo Mungu ananipa. Haleluya. Haya sio masomo ya theolojia. Haya ni masomo ambayo Mungu anayashusha kwa ajili ya kuangalia mwili wa Kristo. Hebu sema amina. Na ninaomba wakati huu sasa, fungua kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5, ule mstari wa 19 mpaka 23. Kama unaandika, andika tabia za mwilini na tabia za rohoni. Hapa kuna migawanyiko ya aina mbili, kuna tabia za mwilini na tabia za rohoni. Wagalatia 5:19 mpaka 23 nitasoma. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Umeona hapo? Umeona ilivyoandikwa? Mtiririko wa sura ya 19, 20, mstari wa 19 na 20, 21 Unaeleza tabia hizo, na watu wayafanyayo hayo kamwe hawataurithi nini? Ufalme wa Mungu. Twende mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na anaeleza mstari wa 24 wale ambao amewateua katika mwili wa Kristo. Anasemaje? Na hao walio wa Kristo Yesu, angalia, hao walio wa, maanake wale ambao mali ya Yesu Kristo, hao walio wa Kristo Yesu wamesulubishwa mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Hebu sema amina. Kwa hiyo tunataka tuangalie tabia za mwilini na tabia za rohoni. Tabia za mwilini zikoje na tabia za rohoni zikoje? Tunaenda sawa? Tabia za mwilini zikoje na tabia za rohoni zikoje? Kila mtu akielewa katika mwili wa Kristo, ndipo neno la Mungu liko wazi, atajua amebeba nini ndani ya moyo wake. Amebeba tabia za mwilini ama amebeba tabia za rohoni? Ni sawa si sawa? Amina. Na Mungu anapofunua mambo haya ni ili kanisa lisinaswe na kuzimu. Ninapoanza kwenye ule mstari wa 19 kuna kitu nataka nianze, alafu iwe mfululizo wa hivi vitu. Mstari wa 19 na wa 20 nasema hivi, matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi. Si ni sawa eh? Mstari wa 20, ibada ya sanamu, uchawi. Sema uchawi. Sema uchawi. Nini maana ya uchawi? Maana umetajwa hapo uchawi. Uasherati watu wanajua, uchafu watu wanajua, ufisadi watu wanajua, uadui anajua, ugomvi unajua, wivu unajua, fitina, faraka unajua. Sasa hawa watu wamefarakana, unajua. Hata ukiambiwa maana ya kufarakana nini, maana yake hawako pamoja. Chuki unajua maana yake nini? Watu hao wanachukiana. Kwa nini? Hawaelewani tena. Lakini uchawi, Mungu atusaidie. Na adui ameutumiaje uchawi? Na utagunduaje uchawi? Uchawi unaweza ukaingia kanisani au uchawi unakaa kule duniani. Uko tayari kunisikiliza? Nini maana ya uchawi? Kama unaandika, andika. Namba 1, kuna uchawi unaokaa moyoni. Kuna uchawi unaokaa wapi? Moyoni. Utaona Biblia leo kwa namna tofauti sana. Kuna uchawi unaokaa moyoni mwa mtu. Namba 2, kuna uchawi ambao watu wanaendaka kwa waganga kwa ajili ya kuwaloga wengine. Huo nao ni uchawi. Kuna uchawi wa watu wanaoendaka kwa waganga kwa ajili ya kuwaloga wengine ama kuwaloga watu wengine. Sasa kuna aina kuu mbili za nini, ndugu zangu, za uchawi ambao shetani anazitumia sana. Mfano, unakuta mtu ambaye Mungu amemlilia Mungu ndani ya kanisa, ama wanamlilia Mungu ndani ya kanisa. Nikisema wanamlilia Mungu maana yake wanaomba, si ndio eh? Wananyenyekea, si ndio eh? Ni watiifu, si ni sawa jamani? Wamejitambua kwamba wao ni mali ya Mungu. Sasa inafika mahali Mungu anaamua kuwainua katikati ya kanisa, wanainuliwa wawili, watatu, wanne. Mungu anafanya njia, ghafla wanapata kibali, baraka zao zinaanza kuonekana za mwilini ambazo zinaonekana. Amina. Ndipo utautambua ule uchawi wa moyoni. Utaujuaje ule uchawi wa moyoni miongoni mwa wale ambao wamebarikiwa?
Utasikia wale wenye uchawi wa moyoni wanaanza kuwanenea mabaya wale waliobarikiwa. Na wanapowanenea hawaongei mdomo kwa mdomo, wanaongea ndani kwa ndani. Umenipata? Wanaanza kunenea wenzake ama wale ambao wamebarikiwa. Nimetoa tu mfano, ndani ya kanisa watu wamebarikiwa wawili watatu, labda kanisa mmeanza kwa shida, pastor ameanza kwa shida huduma, lakini amepata kondoo watatu, 5, 10. Na katika hao anawalea, anawaombea, wanafunga, wanafanya mikesha. Baada ya muda katika maisha hayo wanaanza kubarikiwa wachache wao. Lakini utajuaje baadhi ya wao ndani ya kanisa wana uchawi wa moyoni? Utaona wao badala kufurahi, wako 10, wako 20, wako 30, wako 50, nategemea. Lakini unakuta wale baadhi yao ambao hawajabarikiwa bado, lakini wanampenda Yesu, wako kanisani, wanaposikia wenzao wamebarikiwa, wao ndani yao wanaanza kunena kinyume, ni kama wanapata wivu fulani, uchungu fulani. Umenielewa kile nimesema? Wananena sirini, kama wale hata hilo gari amepata halitafika mahali, haitafika mahali, lakini mdomoni hapa hasemi. Unanielewa kitu nasema? Ananena sirini, hili halitakuwa, huyu hatafika mahali, watoto wake hawatasoma, hata kama wamesoma hawatafanikiwa. Kitu kinanena ndani kwa ndani. Hata kama watoto wake ni wazuri, basi wamemaliza na elimu, hawataolewa, hawatakuwa kitu chochote. Umenielewa kitu nasema? Hawatakuja kuangalia wazazi wake na mengine mengi. Huu ni uchawi wa nini? Wa moyoni. Kitabu cha Marko sura ya pili. Kitabu cha Marko sura ya pili. Kitabu cha Marko sura ya pili, ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 8 unaweza ukaelewa. Huyu ni Yesu alipokuwa katika mwili wa damu na nyama anafanya huduma ambaye baba yake alimleta duniani. Tunaenda sawa? Mstari wa kwanza anasema akaingia Kapernaum tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yuko nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, sibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na akisha kuivunja wakalitelemsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoona imani yao, nisikie vizuri. Naye Yesu alipoona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Umesikia eh? Sasa angalia kizaazaa kinachokuja kwa wale ambao wanamsikiliza kama washirika. Angalia. Na baadhi ya waandishi waliokuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao. Wakifikiri wapi? Mioyoni. Hata wao waandishi hao hawakuwa wamesogeana kuambizana pa, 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 pa. Wamekaa wanafikiri wapi? Huyu anafikiri hivi na yule kumbe anafikiri hivi na yule anafikiri hivi, lakini wako kwenye mkutano wa Yesu Kristo. Tunaenda sawa? Anasema baadhi ya waandishi, mstari wa 6, waliokuwako huko wameketi, sio wamesimama, wameketi kama walivyoketi, wakifikiri wapi? Mioyoni mwao. Wanafikiri, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa moja? Ndiye Mungu. Mara Yesu akafahamu rohoni mwake. Angalia hivi vitu unajua rohoni na wale wanafikiri rohoni mwao. Tunaenda sawa? Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao. Akawaambia, mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Umeona hiyo kitu? Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Uchawi wa moyoni unashambulia sana kanisa la Kristo, hasa saa Mungu anapoanza kuliinua kanisa. Ndipo nakuta baadhi yao wanavamiwa na ile roho.
Wakati hawana kitu, wote kwa lati moja wanakuwa uniform, wanaombeana, wananenana mema, wanaweza wakakesha, wakamlilia Mungu pamoja. Lakini Mungu anapokuja kuanza kujibu, kwa sababu aombaye hupewa. Tunaenda sawa? Aombaye ufanyeje? Na kuna saa Mungu atawatengeneza, atawaonya, atawatengeneza, atawaambia hivi na hivi, wakasimama. Mungu ni mwaminifu. Anapoanza kuwainua, hawainui wote kwa mamoja pap. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anahitaji apate utukufu, ajulikane yeye ameanza na atakamilisha. Yeye ni mwanzo na ni mwisho. Yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzilishi wa imani na mkamilishaji. Si tunaenda sawa? Ndio maana nisikilize tu, ndio maana kanisa la Kristo linaanzaga kwenye udhaifu mkubwa, na unakuta mtumishi ameitwa na Mungu na anamsikia Mungu na mafundisho anayefundisha usiku kucha anakaa anajiandaa, Roho Mtakatifu anamfunika kwenye uwepo wake, kwa sababu amemuita, anampa chakula cha watoto, anampa mafundisho, na yale maneno anayempa, anapokuja kusimama madhabahuni anapata ufunuo, anatiririka flow ya ufunuo ambao inatoka kwa neno la Mungu, na yale maneno anayoyanena yanakuwa majibu ya wanadamu, yanakuwa majibu ya washirika. Tunaenda sawa? Sasa kumbuka, neno la Mungu ni mbegu. Biblia inasema neno ni mbegu. Ikipandwa mbegu njema itaota mbegu njema, ikipandwa mbegu mbaya itaota mbegu mbaya. Tunaenda sawa? Sasa lile kanisa baada ya muda unaanza kuona Mungu anasema wana mbegu yangu kupitia mtumishi wangu. Ghafla Mungu anaanza kumuinua moja baada ya mwingine. Mungu anategemea nini? Anategemea wale walioinuliwa wampe Mungu utukufu. Na kanisa wale ambao bado hawajainuliwa wajue kwamba kama Mungu, yani kama kitu aseme hivi, kama Mungu ameanza kumuinua fulani na fulani, basi tumeshika barabara nzuri, tutabarikiwa. Badala yake shetani anawapa tafsiri mbaya ili aingize uchawi wa moyoni. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Na utajuaje? Ghafla wale wale ambao walikuwa wanalala mahali pamoja, wale wale ambao walikuwa wanasota, wale wale ambao wanasaidiana hata sukari vijiko viwili, kaunga, mwenzao ghafla akainuliwa. Badala kuona uzuri na kumtukuza Mungu, ghafla wivu unaingia. Kwa nini yeye? Unajua Kaini aliingiwa na uchawi wa moyoni mpaka akaenda kaua mtu. Unanielewa kitu nasema? Nafundisha aina ya uchawi, maana imetajwa kwenye Biblia. Kaini ameenda kwenye ibada kama hii na wamejiandaa na sadaka zao na walijua sheria ya Mungu wao. Wakafika ibadani, kila mmoja ananyenyekea kwenye madhabahu, analeta sadaka. Ya Kaini ikakataliwa kwa sababu hakufuata utaratibu. Ya Habili ikakubaliwa. Na ikikubaliwa kwenye Agano la Kale, ilikuwa unaona moshi unapanda ukinyooka straight kwenda mbinguni. Kila mtu anajua sadaka ya mtu fulani imefanyaje, imepata kibali. Kaini, wote ni watoto wa baba moja, wote wanalelewa na mchungaji moja, wote wanajua wanafanya kazi ya kumtumikia Mungu. Lakini mwenzake alipopata kibali, nini kiliingia kwa Kaini? Wivu wa uchawi, uchungu. Kwa nini? Kwa nini anipite mimi? Hayo maswali hakusema kwa baba yake wa kiroho na wa kimwili, huenda angemsaidia na kumwambia tabia gani hii unayo. Hakusema, akaupokea uchawi wa moyoni, ikaanza kumtafuna. Mwisho ile roho inamwambia ua hii kitu, alafu ili uone, akaanza kumwambia Habili, Kaini, vipi? Bwana Habili, si tumemaliza mambo ya ibada, si unisindikize uwandani, kuna kitu naenda kufanya. Kitu gani? Biblia haielezi kila kitu, lakini akamshawishi.
Kwa kuwa mdogo mtu hakuwa na hili wala lile, akakubali. Wanacheka, wanafurahi, lakini ana uchawi wa moyoni. Kumbuka ni watoto wachache wa mzee Adamu. Si ni sawa? Kumbuka ni kanisa dogo la watu wachache. Uchawi unaingia pale Mungu anapoanza kuwabariki. Kuulize swali kwa ufupi. Alienda kumsalimisha mwenzake, alienda kumuua? Alimuua kiroho, alikumuua kimwili? Agano Jipya hatuuani kimwili, wanauana rohoni. Kwa hiyo unaona mtu anainuliwa, unaanza kanisa kwa shida sana. Wachungaji wanajua, kama wameitwa na Mungu wanajua. Mpaka upate roho ya mtu ikakuamini, anakuja kanisani kwako. Na wanapokuja alafu Mungu amekuvuvia, unawafundisha kwa upendo, na Mungu anasema na roho zao kwa neno lake. Hiyo sio shida. Mtastruggle, mtakwenda, mtaombeana, yani hata maji mtakunywa, mtakaa, mtakula pamoja, hawana shida. Shida hakuna, hakuna uchawi, ni Roho Mtakatifu tu ametawala. Lakini ngoja baraka ianze kuchanua kwa moja moja, ndipo utajua wachawi wanatokea. Siku za nyuma niliwaambia watu, huwezi kumjua mtu akiwa chini. Mwache aanze kubarikiwa, ndio utajua nini kimejaa ndani yake. Hata watakatifu ni wachache sana. We wacha wabarikiwe, wanaweza wakakulamba mpaka na miguu, wanaweza wakakuheshimu. Ukiwaja njoo hata tukeshe usiku wakiwa na shida na kuambia watakimbia bila kujali wanatoka kilomita ngapi. Lakini ngoja waanze kubarikiwa, ndipo utajua ndani ya mioyo yao hazina iliyokuwa imejificha ni ya Mungu ama ilikuwa ya shetani. Ndipo utakapoanza kujua misimamo. Pasa, mimi sina nafasi. Pasa, unajua mimi na shughuli zangu. Unajua na unanyenyekea kwa sababu yeye amebarikiwa. Mwambie mwenzako unaanza kuelewa uchawi wa rohoni. Kwa hiyo mtu akisimama sema jamani, Bwana asifiwe. Amen. Mimi nimenunua kiwanja miguu 15 kwa 20 sasa. Tombaka. Eti naye anunue kiwanja. Lakini baada ya kutoka hasemi kwenye mdomo, anasemea, sijui kama unanielewa. Lakini mkitoka ni mnafiki, hujawahi kuona. Bwana asifiwe. Kuja basi man. Come. Mkitoka kwenye ibada, Bwana asifiwe. Yaani leo tumesikia ushuhuda wa ajabu. Kwani hivi umepataje hela? Ni Mungu tu jamani, sisi tumeomba pamoja. Kweli, kweli tumeomba. Yaani Mungu akubariki. Lakini moyoni ana uchungu, ukitoka sema hakuna kutoka hapo. Wangapi leo kinasema uchawi wa moyoni ulianza na watoto wa Adam. Kaini akaacha nafasi. Ndio maana Mungu anamwambia Kaini, ukifanya vema utapata kibali. Angalia dhambi na kuotea moyoni mwako, unapaswa kuishinda. Alishindwa kuishinda, akaua. Mpaka leo angalia makanisa mengi ya kiroho yakiwa chini hayana shida, ngoja waanze kufanikiwa, unaona uchawi ukitokea, usengenyaji unaanza kutokea, umbea unaanza kutokea, hawashikamani tena. Shetani anaingia kanisani. Hata kama ulikuwa na maono makubwa, una stuck pale pale. Watumishi wengi wamekufa na maono yao. Vipawa vikiinuliwa kidogo, vikaanza kufanya kazi, sema ina maana Yesu Kristo anatoa unabii kuliko sisi, na tulikuwa tunalala naye hapa. Unabii au unafiki tu, kujipendekeza tu. Ananena kutoka wapi? Yesu akawaona wanasema hivyo mioyoni mwao, akawauliza, kwa nini mnafikiri hivyo mioyoni mwenu? Sasa watumishi wangapi au watu wangapi wanawaelewa maadui zao mioyoni mwao? Afadhali kama ukimwelewa unaweza ukapangua yale maneno anaonena. Kama hujaelewa, Mwisho wa siku, baada ya muda, mikosi inaanza kwenye kazi yako. Balaa zinaanza kwa watoto wako. Jamani, utafundisha na kupiga mateke hakuna. Watoto wako namna hii. Kumbe maajenti kanisani ambao ulikuwa unaabudu nao hawakuwa maajenti. Ulipoanza kuinuliwa ni kama wanampinga Mungu. Wivu, chuki, chawi ukaingia ndani kanisa, na utakuwa mwisho wa chawi. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia sura 29 na ile mstari wa 11, Mungu anasema mawazo ninayowawazia ninyi si ya mabaya, ni mawazo mema, kuwapa ninyi tumaini. Ukikuta ndani ya kanisa mtu anawaza mabaya juu ya mtu mwingine, huo ni mchawi wa moyoni, ni agent wa shetani kabisa, ni mchawi moyoni. Haijalishi ni ndugu yako katika Kristo, haijalishi ni mtumishi mwenzako, ni mchawi. Hebu sema amina. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie sentence kabla sijasogea. Mungu aliona ile roho kwa Mafarisayo, si ni sawa? Na waandishi, si ni sawa? Akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Si ndio? Wakanyamaza, wakajua tumegundulika, hiyo roho ikahama. Naenda sawa? Mungu aliyewapa wana wa Israeli sheria alimuuliza Kaini kabla hajamuua ndugu yake. Kaambia Kaini, ungefanya vyema hutapata nini? Kibali. Lakini sasa angalia dhambi na kuotea wapi? Mlangoni. Nao wapaswa kufanyaje? Kuishinda. Nataka nikuulize, kabla Mungu alimsemesha kabla hajaenda kumuua au ilikuwa ameshamuua? Ilikuwa bado. Kwa hiyo ina maana angetubu, ile roho ya uchawi ingeondoka, ndugu wangeshikamana na Mungu angembariki. Kwa nini watu wengi ndani ya kanisa hawabarikiwi? Ni kwa sababu angalia, umebeba tabia ya uchawi ya mwilini, moyoni mwako, ama umebeba tabia ya rohoni. Kama umebeba tabia ya mwilini ambayo ni uchawi, unajuaje mtu anapoanza kuinuliwa, moyo wako huo unaongea nini? Huo unamfurahia huyo mtu ama unajisikia vibaya? Sikiliza, kama unajisikia vibaya ni uchawi ulionayo moyoni. Na ikiwa ni uchawi uko moyoni, sikiliza, utakaa lile kanisa miaka hata 10, 20, hautakaa ubarikiwe. Utakuwa mpinzani. Na kama pastor hajagundua ama watakatifu hawajagundua, huyo ndio muuaji wa kanisa. Akimgundua, ile roho itapigwa, atabaki tu na wivu, lakini kanisa litachanua, ataachwa pale kama kisiki. Unanielewa kitu nimesema? Umenielewa kitu nimesema? Mungu anatukusanya hapa si kwa hasara. Umetoka ulikotoka, hakuna kitu kibaya. Mungu anaumia, alafu nani atakwambia siri za ufalme zilizojificha? Ndio maana shetani amechukia. Semina ilipotangazwa, ndio maana unaona maadui naye wanafanya wanavyotaka ili siri za ufalme zisipite. Nataka nikwambie siri za ufalme zinakuja na kanisa halitakamatwa tena. Sema amina kama unanielewa. Wana uchungu, wanaumia. Juzi nilikuwa Mwanza pale, tunaandaa hii semina nikiwa na watumishi wa Mungu kwa wageni wangu. Tukakata tiketi wote kwenda Dar es Salaam. Mungu akanitokea akaniambia, usiende Dar es Salaam. Kuzimu inajua nakuja, watakuua kabisa. Kaambia kiroho au kimwili? Kaambia kimwili. Wamejipanga. Sasa nifanyeje? Akasema geuza. Nikaambia hiyo ni simple tu. Nikageuza nikawacha kwenye mataa.
Unanielewa kitu nasema? Wewe hujawahi kuona hii vita. Wana uchungu kuzimu. Na mimi nataka kusema Yesu ana uchungu na kanisa lake. Wale ambao walikaa wanafikiri Sumbe atauawa tu wanavyotaka, hakika watakufa wao, maana hiyo kisasi kitarudi kwao. Uchawi wa moyoni umezuiaga wana wa Mungu wengi mafanikio. Mungu atusaidie. Na huu ni uchawi unaowakamataga watakatifu, sababu Mungu anapoanza kuwafanyia mambo kama nilivyosema makubwa na kuwafanyia vitu vingi, wale naye waliofanyiwa hawampagi Mungu utukufu. Maana unaweza kujiuliza, kama Mungu amewabariki hawa alafu wengine wananena mabaya, si Mungu angewalinda? Shida ya hawa ambaye naye pia Mungu amewainua, wengine hawatoi hata ushuhuda, hawampi Mungu nini utukufu kwamba Mungu amefanya. Wao wanadhani ni kama akili zao, ni nguvu zao. Matokeo yake naye wanawadharau hata wale ambao bado hawajaanza kuinuliwa, wanaona wao ndio bora kuliko hata hawa. Hapo naye wanakosana na Mungu. Kwa hiyo yale maneno ambayo yananenwa sirini ya uchawi yanawapata kwa sababu ulinzi wa Mungu nakuwa haupo. Wangapi wameelewa kitu nimesema? Ndio maana kanisa hili unakuta kila wakati nimesisitiza sana, ukitendewa jambo hata kama dogo, mshuhudie Mungu. Na kama hakuna nafasi hiyo kwenye madhabahu, toa sadaka yako ya kumshukuru nani? Unasema, unaambia Mungu, umenifanyia moja kwenye sala zako, mbili, tatu, hata kama bado sijapata nafasi, Mungu sadaka hii naipeleka kanisani, naipeleka madhabahuni pako. Hata kama pasta hajatangaza, wewe nenda tupia kwenye madhabahu. Mungu anayeona sirini atakulinda sana. Ndio maana anasema nitamkemea yeye alaye. Kwa nini hakemei alaye? Sababu wale waliotendewa hawataki kumrudishia Mungu utukufu. Waona ni akili zao, ni akina anko wao, na wale waliosoma nao, waliosoma na wajomba zao ndio waliwapatia nafasi. Kumbe Mungu anafanyaga njia mahali hakuna njia, baada ya yule mtu kumridhia jinsi anavyomlingana Mungu. Sasa wewe ukifanyiwa, hata kama watu wale wametumiwa na Mungu, unapaswa wewe kuja kumshukuru Mungu kwamba Mungu alifanya njia ili watu wengine wajifunze ni Mungu. Ndipo wale wanaonena mabaya mioyoni mwao, roho ya kichawi haiwezi kupata nguvu, kwa sababu umemshukuru mbele ya madhabahu yake, au umetoa na ile sadaka. Mungu anaachilia ulinzi juu ya anga lako na kwenye baraka zako, kwa hiyo hawawezi kukukamata. Hebu sema amina kama unaelewa. Kwa hiyo watu wengi pasipo kujua wanatembea na uchawi mioyoni mwao kwenye makanisa, na hasa ya kiroho, na hata watumishi wengine pia. Kibarikiwa anasema mbona hatusaidii hili, mbona hafanyi hivi? Wananena kutoka wapi? Mioyoni. Uchawi. Alafu matokeo yake wao hawataendelea kamwe, maana wanapingana na shauri la nani? Wangapi wamenielewa? Maana tunaenda hatua. Mungu atusaidie. Kwa hiyo unapoinuliwa Mungu, mpe Mungu nini? Na wale ambao wanajua wana roho hiyo, ni vizuri leo kaingia toba. Ukaingia nini? Mambo ya Mungu Bwana, usijifanye kama mwerevu. Wewe kuwa kama mjinga, umfaidi Mungu. Mtu mmoja anasema ukitaka kula na kipofu usimshike mkono. Akipeleka wewe unangojea. Akitoa na wewe unapeleka. Sasa Mungu wetu ni wa ajabu sana. Akikuonya kitu na ukaelewa, mwambie Mungu, mimi ndio na balaa bulu, nisamehe, nirehemu Mungu, nina roho ya uchawi. Maana mtu mwingine anapata uchungu kwa mtu mwingine akipanikiwa. Nikimwona mtu, kwa nini iwe ni yeye? Ni mimi, Mungu nisamehe, natubu, ndipo ile roho itaondoka. Mungu anamwambia Kaini, ukitenda vema hutapata kibali. Kwa hiyo ikataa ile roho. Ukikataa, nataka niwaambie, mtamuona Mungu kwa njia ya ajabu akilibariki kanisa lake. Unasema Sumbe inakuwaje? Muulize Sumbe mwenyewe, alikuwa maskini. Jana si nimekuambia amekuwaje leo tajiri? Amekuwaje? Nauliza na kanisa la Vuka Yordani, ninawapangiaga kuniletea hela fulani? Hakuna. Kwanza fungu la 10 nikiletewa mimi natoaga 60%. Sema 60%. Wewe kama bado hujatengenezwa huwezi.
Hata uwezi. Hiyo ni gharama zangu hatua kwa hatua mpaka nimetengenezwa na moyo wangu. Wangapi wameelewa kitu nimesema? Twende, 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 twende. Haleluya. Haleluya. Sasa wale ambao wamefanya, wanajijua wamebeba nini, hasa wakati ambapo wengine wanabarikiwa, moyo wako huo unashangilia, moyo wako huo unafurahi. Mimi mtu akibarikiwa namwambiaga barikiwa hata unizidi. Roho yangu inafurahi, nafurahi. Maana ni Mungu, nampisha Mungu, sitaki kuwa mpinzani wa Mungu. Nikiona vipawa na karama vinaanza kuzaliwa na Mungu ananiambia hiki kikae hapa, hiki kikae hivi, unajua nafurahi, na vipisha, namwambia fulani atakaa hapa, huyu atakaa hapa. Ninafurahi maana ni kazi ya Mungu. Japokuwa wengine nikiwaleta hivi kwa uongozi wa Mungu, ili kanisa ndio maana linachanua, linakuwa. Kwani vipawa vinakaa sehemu yake, huduma zinakaa sehemu yake. Wengine wanasemaga utapinduliwa Sumbe. Mimi nawaangalia, ambia unapinduliwa nani? Aliyempinduaga Yesu? Eh? Nani anampindua Yesu? Wewe bwana, wewe acha ushamba. Eh? Wewe umekaa kwenye nafasi yako, nani atakupindua? Vipawa vile ndio Mungu analijenga kanisa. Ukizuia vile vipawa utaharibika. Nenda muulize Musa, anaambiwa na mkwe wake, utakufa wewe. Hii kazi peke yako mwenyewe uwezi. Si tunasomaga hiyo? Wewe umeng'ang'ana tu, mimi ndio askofu mkuu hapa. Hapa. Nani? Wewe, wewe, nyamaza. Mimi ndio mwenyewe mwenye kubeba vipawa vyote. Yesu anasema wewe. Ui. Mwambie mwenzako hizi ni siri za ufalme. Siku moja kabla sijamaliza hii somo hili, hii ni hatua ya kwanza. Tutaenda wale ambao wanapeleka kwa waganga, wao wanafanyaje? Naongelea kwanza uchawi ndani ya kanisa. Umeelewa? Siku moja wakati Mungu anaanza kunisaidia, nilikaa na mchawi zaidi ya miaka 5. Ni mchawi kabisa. Sasa siku moja Mungu akaniambia, wewe ni mchawi. Wamenipaga maziwa nikanywa, natoa nywele. Nikihubiri kifua kinabana. Nikikohoa natoa nywele. Nikasema hivi ina maana hizi nywele huku siku hizi zinageuka hivi. Zinakuja kwa huku. Nachukua kioo na sizioni. Lakini fanya natoa nywele. Kumbe naletewagwa maziwa mzee wa Efeso. Na wachawi. Na wako kanisani. Na hata nikiwa mjini, sijui wanajuaje. Nikiwa mjini naja, uko wapi pastor? Nikamwambia niko hapa. Nilikuwa nimekuja, nakupa na lift. Nasema mshirika mzuri, kumbe mchawi. Sasa Mungu aliponiambia huyu ni mchawi, nikamwambia mke wangu, mtu huyu ni mchawi. Sasa hiyo sisi mama ya ndani. Nikamwambia mama, mtu huyu sasa anza kuwa tahadhari, ni mchawi. Nikamwambia Mungu, nimeelewa umeniambia ni mchawi. Kwa nini umemwacha siku zote? Mimi karibu nipate TB na wanaleta sukari, anaweza kuleta kilo 50 kakuwekea hapo. Utaomba vibaya? Baba mbariki, muinue Bwana. Kumbe unamfunika mchawi. Ui. Ndipo ambapo watumishi wanakamatiwagwa. Ukipewa tu hela hivi, Mungu akubariki. Yaani huulizi swali lingine. Shida nazo zina taabu. Hasa nikamuuliza Mungu, kwani umemwacha huyu mchawi? Mungu akaniambia hivi, niliwaacha wajaribu kila kitu kwako, wajue mimi nakulinda. Kwa hiyo ulikuwa unanilinda, mbona natoa nywele? Nikamwambia uliona ishara zote ili ujue una vita.
Ndio maana kila wakati naambia kaa mbele zangu kuna vita, ni hawa. Nikamwambia sasa unafanya? Anasema nitaenda kukamata kinywa chake, atakwambia kwa mdomo wake kwamba yeye ni mchawi. Unanielewa wewe? Fanya vita vya kiroho bwana. Wewe wacha mchezo. Sema amina wewe. Sasa ngome kawepo. Kabla mimi sijamsemesha akaja kwa mke wangu. Akafika nyumbani. Akamwambia mama, kuna kitu nataka nimwambie pastor. Ni kama anasukumwa. Si ndio mama? Kuna kitu nataka nimwambie pastor. Mama akamwambia pastor ameenda kanisani. Nataka nimwambie nini? Kuna kitu nataka nikwambie. Akapiga simu nikamwambia kesho uje uniambie. Na mimi najua kabisa Mungu ameshanidokezea. Sasa nikamchukua mzee wangu mmoja wa kanisa ambaye sasa hivi ni mchungaji kule Kilimanjaro. Huyu hapa. Kila mtu awepo kesho kwenye semina ya mizimu. Ndio utaelewa Mungu anavyokomboaga watoto wake. Yuko Mungu aliye hai bwana. Wewe wacha kutishiwa tishiwa na vitu vingine. Yuko Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikamuita pastor, huyu sasa hivi ni pastor, alikuwa mzee wangu wa kanisa mmoja wapo huyo. Nikamuita akaja. Nikamwambia kuna kitu Mungu amenisemesha, mtu fulani atakuja saa fulani na yeye amekubali kuja. Sawa, ni mshirika. Nimekaa naye miaka 5. Nilipokaa akaniambia mbona huko? Nikamwambia niko hapa na mzee. Sisi sasa si watumishi wa Mungu bwana, kuna shida gani? Wewe nieleze. Akaniambia, nikamwomba Mungu, nikamwambia kuna jambo Mungu ameniambia utaniambia. Niambie. Akajivunga vunga. Roho Mtakatifu ananiambia mwambie. Nikamwambia Mungu ameniambia wewe ni mchawi. Akaniangalia, akaniambia ni kweli. Akaniambia ni wewe wacha bwana, Mungu akikaa sehemu yake. Haleluya. Akaniambia ni kweli. Umeupata wapi? Akasema nimeupata kwa bibi yangu. Mzee wa kanisa akamuuliza hivi, umemsikia pastor alichokuuliza? Kipindi hiyo mimi sio askofu mkuu, ni pastor. Umesikia pastor alichokuuliza? Anamsisitiza huenda amekosea au ameogopa. Akasema nimeelewa. Amekuulizaje? Yeye ndio anamuuliza bila hata idhini yangu, na anajua mimi ndio mwenyekiti wa kikao. Akamuuliza amekwambiaje? Ni mkali huyu mama. Sasa hii naona amekuwa mchungaji, amekuwa mpole. Hebu rudia, amekwambiaje? Ameniuliza mimi ni mchawi. Na wewe umemwambiaje? Mimi ni mchawi. Akaambia eh? Akabaki mdomo eh? Sasa karibu nimwambie Esther, sasa wewe ulitaka jibu gani unaona? Sasa nikamuuliza swali lingine, niambie utendaji wako wa kichawi unafanyaje? Akaniambia hivi, unapohubiri hapa na kuambia watu Mungu anaenda kuwabariki, Mungu ameniambia atakubariki, mimi nakaaga hapo kiti ya mbele naambia hawatabarikiwa, hawatainuliwa, hawatafanikiwa. Ni kweli si kweli Esther? Huyo hapo. Yeah, sasa ananiambia ana kwa ana, tumekaa kanisani kwenye kikao. Na alikuwa anakaaga kiti cha mbele kama hapa. Pastor anahubiri yuko hapa. Bwana ametaka mtaenda kubarikiwa, mtainuliwa, mtafunguliwa milango. Yeye yuko hapa, hafungui mdomo, yuko hapa. Hakuna. Hakuna. Haitatokea. Hamna. Uchawi wa wapi? Hivi unanielewa kanisa? Hivi umetoka ulikotoka unaelewa kitu nasema? Ni mshirika.
Ama ninaendaga kwake, anapika chakula na kula, tunaenda na mama, tunatembea, analeta vitu tunakula. Kumbe wananuiziwa, hawafanikiwi, hawataki hawa. Nimemwacha kwenye taa, mimi naenda juu. Wachawi waliokushika huduma yako, waliokushika uchumi wako, utaenda juu, utawaacha kwenye mataa. Sema amina wewe. Sema amina wewe. Mungu ameniita kuzaa maboma, na ilikuwa lazima nipitishwe kwenye hizo shule nielewe mioyo ya watu wachawi wakoje na watu wazuri wanapofungwa wakoje, ili Mungu aniandae kwa nyakati za mwisho kwa ajili ya kanisa la Kristo liweze kutembea na Kristo duniani, na wala milango ya kuzimu isilishinde kanisa. Sema amina. Hakuna kitu kibaya kama watu wanakaa kanisani, kumbe watu wengine wamevamiwa na roho za kichawi, wanaumiza wana wa Mungu. Na mimi cha moto nilikiona. Kila wakati nafunga na kuomba. Siku mbili tatu Mungu anambia kaa mbele zangu usitoke, nafunga na kuomba. Naambia Mungu, hii kitu itaisha lini? So nisaidie na mimi nizunguke kama watumishi wengine. Mungu anaambia ni maono niliyokuitia hayawezi kufika mpaka uyatamie, na vita vyake ni kubwa. Na Mungu, mimi ni Mungu wa utaratibu. Sikuinui tu kama mshabiki, ila hatua za mwenye haki zinaimarishwa na Bwana. Sema amina. Ndio maana wakati mwingine ukishaelewa ukawa baba. Ninapowaita watu wenye vipawa ambao Mungu anaambia, na mwezi wa 12 nitachagua viongozi wengine. Wengine hapa waliokuwa na roho ya uchawi, unaona wanachukia, anapendelea. Na nawaona tunasema nina nyamaza, na relax. Nasema kwani kazi ni ya kwangu, si ni ya Bwana? Wanaumia we, na mimi napandishwa juu, na mimi naenda juu. Sema amina. Ndio maana kanisani ukiwa na makundi kama kiongozi, naomba watumishi wa Mungu usiwe na kundi hata kama una watu watano kanisani. Na wachungaji wana upendo sana. Usiwe na makundi, usiwaone hawa ni bora kuliko huyu. Waone wote ni bora, iwe ni tajiri iwe ni maskini, waone ni bora, maana wewe ni mwakilishi wa Kristo kwa ajili ya roho zao, ndipo utafanikiwa. Twende. Pende. Tunaenda hatua ya pili. Amina. Amina. Kuna wale wengine ambao wanaendaga kwa waganga. Hao wanaendaga kwa waganga wanawafunga watu nyota zao na wanaanza kuwaharibu fahamu zao. Wanaharibiwa fahamu zao, wanawafunga nyota zao. Nyota kwa ujumla wake, Biblia inaeleza sana kwenye kitabu cha Mathayo juu ya Yesu Kristo walipoiona nyota yake, si ndio? Nyota ni kipawa maalum ambacho Mungu alimuitia kila mtu. Ndio maana unaweza watu wameshajua sema mtoto huyu ana nyota kali, mtu huyu ana nyota nzuri. Amina. Nyota ni kipawa ama kipaji ambacho Mungu anamuinua mwanadamu tangu kuzaliwa kwake. Ndio maana kila mtu sio seremala, na sio kila mtu ni mjenzi, na sio kila mtu, wengine sio mfanyabiashara. Ndio maana ukuta mwingine anapenda kufanya kazi ya binafsi kama kwenye uchumi wake, akawa mjasiriamali. Kuna mwingine ni mkulima, kuna mwingine ni msomi, kuna mwingine hiki na kile. Kila mtu kuna kitu kinamwalati ndani yake anachokipenda. Mmenielewa kitu nimesema? Kwa hiyo wale ambao wana uchawi kwa kuenda kwa waganga kwa ajili ya kuwamaliza wenzao, wale wanaendaga kufunga nyota za watu, wanaenda kufunga fahamu za watu, wanafunga elimu za watu, wanafunga mafanikio ya watu, wanafunga vitu vingi.
Na hasa kanisa likiwa limesimama, wakishindwa na uchawi wa ndani wa mioyoni wao kwa wao, shetani akashindwa kuingiza mbegu yake ya uchawi ndani ya waumini ama ndani ya viongozi. Kwa hiyo anachofanya nini? Anahama nje kwa maajenti, anawapeleka kwa waganga. Mganga ni mwakilishi wa shetani chini ya jua. Kwa hiyo yeye kazi yake anaongozwa na roho za shetani, anaelewa kila kitu. Kwa hiyo anaenda kuunganishwa, anapelekewa jina, namtaka fulani bini fulani, fulani bini fulani, huyu ana kitu hivi. Wengine wananyang'anywa nyota zao, wanapewa wengine, lakini wanalipa gharama kubwa, wanapewa na masharti. Baada ya muda unaona mtoto wako aliyokuwa anaongoza darasani, ghafla linakuwa lizezeta, ghafla anaondolewa ile roho, anakuwa mwizi, ghafla anaondolewa ule uzuri, kanakuwa kakahaba, ghafla anaondolewa hiyo roho, anaanza kuvuta bangi. Baadaye unapiga, unaanza na kumlani, unamsaidia shetani kukaza vile vifungo. Huo ni uchawi wa maajenti kushughulika na kanisa. Wanaenda kwa waganga kwa ajili hivyo. Ndio maana ukiombea watu wengine wanasema huyu mwache, ana nyota nzuri sana, huyu mwache, sisi tutafilisika. Hao sio kwamba wamelogwa kanisani, hao ni maajenti wameinuka kule, wakatoa sadaka zao nyingi, wakaenda kwa waganga wakafanya agano, wanatumia nyota za watoto wengine. Na wengine wameinua watoto wao wadogo wako shuleni, ni maajenti kukamata nyota za watoto wale ambao wanakuwa kiongozi, wanakuwa wanaongoza kwenye madarasa yao huko, wenye elimu wanawakamata, wanapeleka majina yao, basi wanaenda kuwafunga. Elimu inarudishwa huku, ufahamu, nyota, kile kipaji kinarudishwa. Unasemaje Sumbe? Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba amekamilika. Alimuumba roho kwanza, akamuumbia na dongo mwili huu, lakini huyo mtu mpaka Mungu mwenyewe alimfuata ili awe kamili. Akaenda kwenye pua yake kapuliza, akawa mtu nafsi hai. Hiyo nafsi hai ndio nyota, ndio kipaji, ndio kipawa ambacho mtu anaumbiwa nacho. Haleluya. Ndio maana ukienda hata hospitali, mashetani unakuta wengi wanaangalia. Wakiona mtoto mwenye nyota nzuri wanaweza wakamuiba tangu utoto, wakachukua kile kitu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipuliza kwenye pua akawa mtu nafsi hai. Kwa hiyo inaweza kaibiwa, akabaki mtu lakini hana kitu cha kuvuta. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo ni uchawi ambao mara nyingi unawaonea watakatifu, wanafungwa vitu vingi. Ndio maana Kolosai anasema 1 mstari wa 9 anasema wapate tena fahamu zao. Naomba dua na maombi na ufahamu wa wapi? Wa rohoni. Hebu soma Zaburi 88 mstari wa 8. Zaburi 88 mstari wa 8. Twende haraka kidogo nifike mahali. Zaburi 88 mstari wa 8. Mambo haya najifunza juu ya uchawi wa moyoni na wale wanaologwa. Hata kama na wewe umelogwa, saa tunapoomba, hata kabla hujaomba, nguvu ya Mungu unaponena unafungua, inakimbia yenyewe automatically. Unakimbia yenyewe. Wanakuachilia tu. Maana neno la Mungu ni moto. Haleluya. Na neno la Mungu ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Na ule mstari wa 8 unasemaje? Zaburi 88 mstari wa 8. Wanijuao umewatenga nami, umenifanya kuwa chukizo kwao, nimefungwa wala siwezi kutoka. Umeona hiyo kitu? Nimefanyaje? Kuna kipindi fulani mtunga Zaburi huyu ambao anaitwa Daudi anasema, wanijuao umewatenga nami, umenifanya kuwa chukizo kwao, nimefungwa wala siwezi kufanyaje? Kutoka. Kwa unakuja kujikuta mtu yuko kanisani, kwa kweli ana akili, anaweza kumshauri mtu mwingine na akafanikiwa, lakini yeye mwenyewe kutoka na familia yake hawatoki. Umeelewa kitu nasema? Hivi unaelewa kitu nasema? Haijalishi uko una PhD, una diploma, una degree 2 3, zimemzidi hata mzee Nyerere aliyotawala nchi, lakini hazikusaidii Afadhali ya Rais Nyerere alikuwa na moja na akatawala nchi. Ya kwako naye 2, 5, 7, hata makao huna. Unanielewa kitu nasema? Unanielewa kitu nasema? Hivyo wanafikiri, angalia hata wale wazazi waliopoteza fedha zao, na wewe ukaacha starehe zingine ukapambana na masomo. Usiku watu wamelala, wewe umeweka maji kwenye karai, unasoma, umevaa nusu nguo ili baridi ikupage ili usome. Unasoma, unaamka asubuhi macho yamevimba, unakwenda kupasi mitihani, lakini mwisho wa siku haisaidii wale wazazi hata kurudisha ile gharama. Hivyo unanielewa kitu nasema? Unaelewa? Hao ni wachawi ambao wanakamata nafsi za watu kupitia waganga, wanashughulika na kanisa ama wanashughulika na watu ambao nyumba zao zimekaa vizuri, ndoa zao zimekaa vizuri. Huwezi kuangalia wazazi walikuwa na msingi mzuri, lakini baada ya muda kila kitu kikaharibika. Wale watoto wanakuwa kama ombaomba, hawana maelekeo, hawajui wafanye nini. Na watoto wao wanakimbilia kwenda makanisani, wanasikia kwa fulani wanaombewa, na wakienda kuombewa ndio mambo yanaharibika kabisa. Kwa nini? Kwa sababu walifungwa kabla hawajaenda kanisani na wameteswa, hawawezi kutoka. Biblia inasema hawawezi kutoka. Hawatoki kwa sababu tunaombea jina la Yesu, wanatoka kwa sababu saa ya Mungu inafika, Mungu kufunua mambo hayo. Kila mtu duniani ana akili, hata kama sio ya darasani, ya kusoma, ya kuzaliwa anayo. Na inaumiza watu wengi sana. Kila mtu ana future yake. Kila mtu anajipenda bwana. Kila mtu anataka maisha yake ya ustaarabu. Lakini watu hawafikii hatima. Nisikilize. Hao ndio wachawi ambao wanakwenda kufungaga watu. Hebu sema amina. Na mimi nataka nikwambie, mtu yeyote anayejijua ameokoka, sema aliyeokoka. Na anayejijua anaombaga na yuko kanisani, na wengine ni viongozi kwenye madhabahu, lakini wamenenea wengine maneno mabaya, utubu sana, utubu sana, maana ni kama kimbunga kinakuja. Hakuna tena mchezo ndani ya kanisa. Mungu anataka watoto wake original, watakatifu walioko duniani, hao ndio walio bora. Mungu ameshindwa, alikuwa ananiambia anashindwa kupitisha utajiri wangu, na mpaka watu wanaona kama mimi sinaga utajiri, ni kama shetani ndio ana utajiri na wanaomsujudia ndio wanapata utajiri, wakati utajiri ni wa Mungu. Mungu ananiambia ninacholia ni kwa sababu kanisa nimewafundisha na wao wanasoma Bible na wanayo mikononi mpaka kwenye simu zao, na wanajua masharti yangu, hawana upendo kwa wengine, sio waaminifu, wana makundi. Mimi nitapita wapi? Hizo ndio shetani njia za kichawi alizozipitisha kwa wana wa Mungu. Mimi nitapita wapi? Kanaambia nenda waambie, wakielewa mambo haya watapisha siku zao katika kufanikiwa. Kufanikiwa kiroho, kufanikiwa kihuduma, kufanikiwa kipawa, kufanikiwa kwa umoja wa mwili wa Kristo. Maana kazi kubwa Mungu anapoachilia vipawa, anapoachilia huduma, anapoachilia vipaji, sikiliza, kazi moja tu, anaujenga mwili wa Kristo bila kujali ni dhehebu gani, maadamu ameokoka, anaujenga mwili wa Kristo. Usiwe na ufa, usiwe na faraka. Haleluya, haleluya. Ndio maana watu wengi wamenenewa mabaya. Hata ukisoma Zaburi, maana baadaye utaenda kujisomea. Hebu tuisome haraka. Zaburi 35. Zaburi 35. Twende haraka ndugu yangu. Zaburi 35. Bwana utusaidie. Na ule mstari wa 11 mpaka 15. Mstari wa 11 mpaka 15. Zaburi 35 mstari wa 11 mpaka 15 anasema, mashahidi wa udhalimu wamesimama, wananiuliza mambo yasiyofaa. Yaani watu wanakuinukia tu from nowhere. Wananilipa mabaya badala ya nini? Ya mema. Hata nafsi yangu ikaingiwa ukiwa. Mstari wa 13, bali mimi walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia. Nilijitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. Nalijifanya kama Walijifanya kana kwamba ni rafiki na ndugu zangu. Niliinama nikilia kama aliyefiwa na mamaye, lakini nikijikwaa hufurahi na kukusanyana. Walinikusanyikia watu ovyo nisiowajua, wanaonipapura wala hawakomi. Umeelewa kitu? Watu wanafungwa, unakuwa msukule wa watu wengine. Na hizi ni huduma za watumishi. Unakuta wamefungwa na hakuna wa kuwafungua, wanang'ang'ana. Ndio maana baada ya muda kidogo hawa watoto wanaowatunza kiroho hawa ndio wanawainukia, hawatoki. Waganga wanakwenda huko, maagent wamekushindwa uchawi ndani ya kanisa, wanaenda kukufunga huko, wanakutegeshea hata vitu na vitu vingine, unakamatwa. Ndio maana unaona una maono makubwa, lakini huduma haifiki mahali, kama vile Yesu amegawanyika vile. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie kama unanielewa. Ngoja niongeze kitu kingine. Haleluya. Ninaomba utulivu. Ndio maana Mungu anasema watu ambao una roho hiyo, kumbe hiyo ni spirit, sio wewe, ni spirit. Unapotubu lazima uache na kuanza kuwatakia wengine nini? Mema. Ndipo mema yatakapokufuata wewe. Ndivyo Biblia inavyosema. Tunataka kimya kwa sasa, sababu bado Mungu anataka sikia neno lake. Nimesema wewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, mwachie mtu. Mlete hapa. Mlete hapa. Wakati huu ni wakati wa kusikia neno la Mungu na sio nguvu za giza tena. Kwa jina la Yesu, mwachie, uko huru. Nataka kugusia juu ya watumishi, kwa kuwa Mungu amewaleta watumishi na alikuwa ananiambia jambo hilo. Nimeelezea uchawi wa aina mbili, umeelewa mpaka hapo? Mpe Yesu makofi kama unanielewa. Kwa watumishi wa Mungu ambao Mungu amewaita popote walipo duniani, nisikilizeni. Hawa ni watumishi wa Mungu wa kweli ambao wanajua Mungu aliwaita, haijalishi aliwaita kwenye mazingira gani, lakini wakajitambua ni watumishi wa Mungu. Wanapewa saa ingine kibali cha kulea roho za watu. Wanaweza wakaanza katika udhaifu mdogo sana, mdogo sana, lakini na wakalilea kanisa kama alivyosema mwanzo kwa upendo. Na Mungu anawapa ujumbe, anawapa mafundisho kwa ajili ya zile roho. Na baada ya muda Mungu anaanza kama sehemu ya kumuitikia yule mtumishi na kumuonyesha kwamba mimi ndio nimekuita, nimekuitia roho za watu. Unanielewa kinasema? Mungu anachofanya kwa huyo mtumishi ili yule mtumishi afanikiwe, Mungu anafanyaje? Anachofanya, Mungu anaachilia vipawa na karama kwa wale washirika. Unanielewa kitu nasema? Mungu anaachilia nini? Vipawa na nini? Na karama. Na hiyo na huduma ndani ya kanisa, lengo ni kumsaidia pasta. Ni kama Mungu anamwambia, mwanangu, nimekusikia, umeutii wito wangu, sasa wacha nikusaidie watenda kazi. Maana wachungaji, watumishi waliopewa neema ya kulea roho za watu, kazi yao sio kuja kusimama wenyewe kama mali yao. Mungu anawatumia wao ili kumzalishia Mungu faida. Mungu aweze kuachilia vipawa na karama na huduma na vipaji. Baada ya kuonekana vile vipaji vinaanza kufanya kazi, kini kinatokea? Wanaanza kushtuka.
Maana wanaona kama wanapata kibali, wanaona mioyo ya watu kama inafurahia. Sasa kimya kimya watumishi hao wanaanza kushtuka, wanaanza kupata hofu kwamba wao hawatapata kibali. Kwa nini washirika wapate kibali? Kumbe Mungu anainua nini? Vipawa na nini kwa ajili ya hiyo madhabahu, na anaviinua kwa sababu Mungu amewatumia hao watumishi wake usiku na mchana kukaa mbele zake, kusikia shauri lake, anawapa mafundisho, malisho kwa ajili ya kondoo wake. Sasa Mungu ili amsaidie, lazima vipawa vile viinuke, vipaji viinuke. Bila kipaji, bila vipawa, ulimwengu hauwezi kuja kwa Kristo. Vile vipaji na vipawa ambao mtumishi amelia anavifundisha, Mungu anamzalishia vile vipaji vya uinjilisti, vya unabii, vya ualimu, vya utume, vya maombi, vya uaskari wa kiroho. Wanapotoka kwenda duniani, wanawateka watu wa duniani, wanawaleta kwa kanisa. Hebu sema amina kama unanielewa. Maana Mungu atasema nao kama alivyosema kwa Anania. Sema kwa Anania. Anania alikuwa ni mwanafunzi, ni mshirika wa kanisani, lakini Mungu akamtokea baada ya Mungu kumkamata Paulo ambaye alikuwa anaitwa Sauli, si ndio Bishop? Alipomkamata kule Dameski, Mungu akampiga akawa kipofu. Ndipo akamwambia ingia mjini, nitakuonyesha yapasayo. Wakati akiingia mjini, Mungu akachukua hatua ya kumfuata Anania, akamfuata mshirika wa kawaida ambaye hajamfuata pasta wake. Alipomfuata yule mshirika, sikiliza nikwambie, alipomfuata yule mshirika, Mungu anamwambia nimemkamata mtu huyu anayeitwa Sauli. Sasa angalia, anaomba na kutuma, nendo kamwekee mikono apate kuona. Maana unapokwenda kwa amri ya Mungu, Mungu ndio anaenda kumfungua yule mtu. Hebu sema amina. Hebu sema amina kama unanielewa. Maana yake Mungu ameachilia kipawa, kipaji, lakini lengo sio Anania, lengo ni kanisa lake, lengo ni mtumishi wake aliyemlilia toka mwanzo, aliyemuita tangu mwanzo. Mungu anamtengenezea mazingira. Hebu sema amina. Ili ampatie watu wenye nguvu, ili injili iende kama anavyotaka, ili mwili wa Kristo ujengwe. Ndio maana Anania alipoelewa, sema Anania alipoelewa. Anania alipoelewa alimuuliza Bwana maswali. Alimwambia historia inasomeka ya kwamba Sauli ni muuaji, na huku alikuwa anakuja ana kibali cha wakubwa kuja kuua watu wa njia hii. Ndio mara ya kwanza watu waliokoka waliomfuata Yesu Kristo wanaitwa watu wa njia hii. Tunaenda sawa si sawa? Ndio maana akamwambia wewe nenda tu, maana angalia mimi ndio nakutuma. Anania akaondoka. Na kule Paulo ambao ni Sauli, Mungu anamtokea, anamuonyesha Anania anakuja kumwekea mikono apate kuona. Angalia unabii Mungu anavyofanya kazi. Kipawa Mungu akianza kuinua kanisa, kipawa kikiinuka, viburi vinaondokaga, ujuaji unaondokaga, anabaki Mungu ndani ya kanisa. Hebu sema amina. Na ndio maana Anania akakubali, akaenda, akafika kwenye ile nyumba Sauli alipokuwepo, akaweka mikono. Akamwambia mimi ni Anania. Sauli na anajua, oh, ndio huyu ilikuwa namuona. Alipoweka mikono hakutumia maneno mengi, akafunguka, akaona. Nikuulize, alipoona, wewe unafikiri alienda kanisani kwao au hajaenda? Alienda kanisani kwa kina Anania au hajaenda? Alienda kanisani kwa kina Anania au hajaenda? Sijui kama kuna mtu anaelewa kitu nasema. Mungu anapoamua kukusaidia wewe uliolia muda mrefu, namna kukusaidia atakuinulia vipawa na karama. Wewe utabaki kuomba kama Musa, wao watasambaa mitaani, watakuwa sokoni, watakuwa kwenye biashara, watasafiri kwenye magari, lakini kule moto wa Mungu uko ndani yao, wanawashuhudia watu, hawanyamazi, wanawaambia Yesu anaokoa. Na ukija kanisani utakutana na Mungu. Ambia hamna, mbona mimi na shida hii? Anasema tumwamini Mungu pamoja, tuombe. Wakishikamana mikono, anabadaa anapiga simu, wewe ni wa ajabu sana, kile ulikuwa unanishuhudia, unajua hiyo shida imeondoka. Anamwambia imeondoka, kanisani kwenu iko wapi? Anambia twende. Kesho yake anabeba kondoo, wanaondoka. Sema amina kama unanielewa.
Toka mwanzo mpaka mwisho ndivyo Mungu alivyofanya kazi. Akitaka kuwanyamazisha maadui, Mungu anainua vipawa na karama. Shida, watumishi wachache wanapata tafsiri mbaya, hawamrudii tena Mungu. Wanapata tafsiri, wanaona hawa watakuja kupindua kanisa, hawa watakuja kumega kanisa. Kwa hiyo wanaanza kuua vile vipawa. Anaviuaje? Akisimama kanisani hasikilizi tena Mungu anampa maneno gani, anachukua maneno yale ambayo ya matisho. Unanielewa? Wanaanza kuua. Ngoja nikwambie, nguruwe ni mnyama mzuri. Nguruwe wakati mwingine anazaa watoto, anawarudi kuwala. Sawa? Anarudi kufanyaje? Kuwala watoto wake. Ndivyo ambao watumishi ambao wanapata hofu na mashaka, wamewalea wale watu miaka mingi, vipawa vinavyoanza Mungu kuwasaidia, wanapingana na Mungu, wanaanza kuua vile vipawa. Nataka nikwambie, nenda muulize mwalimu wa shule ya msingi ambaye amefundisha watoto wetu, na wale watoto wakaenda mpaka elimu ya juu kuliko ya kwake. Alafu wale watoto wanaweza kuwa maprofesa, wanaweza kuwa mawaziri, wanaweza kuwa sehemu watu wa thamani. Lakini nataka nikwambie, hawamsahau mwalimu wao. Wakirudi nasema huyu ni mwalimu wetu aliyetufundisha. Unanielewa kitu nasema? Nenda fanya historia kama wanawazaragu wale walimu. Ndipo utakapofanya hivyo, mchungaji na watumishi wa Mungu walioitwa katika mwili wa Kristo, Mungu namna kukusaidia ukilia na kukupa mafundisho, atainua vipawa. Usiviue vile vipawa. Ndio maana angalia, mwanamke yeyote anaweza akazaa mtoto, mtoto akaja kawa rais, mtoto yule akawa mtu mkubwa wa thamani, lakini ni mwanamke amezaa mtoto hakujua atakuwa nani. Nataka niwaambie, unaweza ukazaa watoto ambao baada ya muda unakuwa baba kamili wa kiroho, maana umeinua vipawa. Kwa ile hofu ambayo shetani anaileta, ghafla unaona wachungaji wanakuwa na roho ya kichawi ndani yao ya kuua watoto wao, na Mungu anaanza kushindana nao. Na ndio maana baada hapo Mungu akiona hakuna njia nyingine, wanapigwa kwa magonjwa ama wanakufa kabla wakati, maana wanakuwa kama lango linalomzuia Mungu, na shetani anafurahia. Na ghafla inaonekana kanisa la kiroho halina mwelekeo. Ni kanisa la kiroho ni watu wanaotafutaga sadaka. Wakifungua kanisa wanatafsiriwa tu, huyu amemshindwa pasta fulani, ni sadaka tu. Na wengine ni watoto waliozaliwa wana vipawa, hawataki kusaliti hilo kanisa, lakini wanapigwa kwenye madhabahu. Biblia inaniambia katika kitabu cha Isaya sura ya 60 na ule mstari wa 7, watapanda madhabahuni pangu kwa kibali changu. Maanake hata we pastor, madhabahu hii sio ya kwako. Madhabahu uliopewa ni ya Mungu, amekupa dhamana. Lazima upande, uwe na neno lake, uwe umekaa kikao na yeye, amekuruhusu kupanda. Usipande kwa sababu nasema ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watumishi wengi wamepata ukoma. Nenda uliza Agano la Kale kama walikuwa wanapanda bila matayarisho. Wakipanda kwenye madhabahu bila matayarisho, hata kama yeye ilikuwa ni zamu yake, Mungu anamuua kule. Alafu na wewe ukiingia kwenda kumsaidia unauawa. Kitu walichofanya, walikuwa wanafunga njuga. Wakiona hamna jenji wanavuta kamba. Wanaona kimya, ameuawa huyu jamaa. Sasa kuingia na wewe utauawa. Vuta, wanavuta maiti. Vuta maiti. Wanakuja kujipanga upya. Nataka niseme, msiwe mauti watumishi wa Mungu. Kaeni na Mungu aliyewaita, atawazalishia watoto vipawa, vitaleta watu, wataleta watu wa dunia kanisani, na kanisa halitatekwa na dunia kabisa. Ndio maana kuna sauti ya watoto wengi baada ya wachungaji kuwalea, vipawa kifanya kazi, vikaanza kuchanua, wakaanza kupigwa. Maana wachungaji wamepata hofu, wanaona kama watakuja kuua kanisa, kama watagawanya. Mungu ananiambia hawatagawanya, wapeni nafasi. Ukijua na kipawa fulani, mlilie Mungu, mpe nafasi.
Maana hawajui wafanye nini. Na wengine waliondoka kwa jazba wakaenda kuanzisha makanisa kwa sababu wanasema huku tunazuiwa, sasa kile ambacho Mungu amenipa nitapeleka wapi? Anafungua kanisa, anaenda kufungua kanisa saa ambayo sio ya Mungu. Mungu hajamruhusu kwa sauti yake. Akienda kufungua kinakufa kila kipawa, maana Mungu hatamfuatilia, maana ilikuwa sio saa yake. Unakuta mauti nyingi za kiroho za huduma zinakufa, alafu shetani anashangilia sema, unaona makanisa ya kiroho wanagawana tu sadaka, yanakufa. Shetani anapata nguvu. Ndio maana uchawi umeenea ukapata nguvu Tanzania. Kwani uchawi ukapata nguvu Tanzania? Kwa sababu watumishi ambao Mungu alikuwa amewapaka mafuta wakapigwa kwenye ulimwengu wa roho, wakashushwa dhamana yao, wakaondoka kwenye nafasi zao, kama wale malaika ambao katika kitabu cha Yuda waliwekwa kwenye nafasi zao. Biblia inasema kwa kushindwa kuzilinda enzi zao Mungu akawaondoa, na wao kwenye ulimwengu wa roho bila kujua wakaondolewa nafasi zao kwenye ulimwengu wa roho. Wale ambao Mungu aliwapenda akawapa dhamana ya kusimamia nchi katika ulimwengu wa roho wakapigwa, na walipopigwa, sikiliza, ndio maana wakashushwa. Uchawi ukapata nguvu Tanzania. Wachawi ndio wana nguvu Tanzania ya kuamua wanachotaka. Lakini nataka nikwambie kwa ujumbe huu mpaka Jumamosi, uchawi unakwenda kushushwa Tanzania. Na wale waliolitesa kanisa la Kristo ni aibu inaenda kutokea kwao. Wale waliolitesa kanisa la Kristo Tanzania wanakwenda kupata aibu ya mapigo ya ajabu ya waziwazi, na tena si kwa kificho. Sema amina. Sema amina. Karama na vipawa vinapoinuliwa na Mungu ndani ya kanisa, mwili wa Kristo unakuwa unajengwa. Soma vipawa vyote katika kitabu cha Efeso 4 na ule mstari wa 12. Nasema Mungu ametoa wengine kuwa mitume, manabii, walimu, wachungaji na nini na nini. Lengo lake nini? Kujenga mwili wa Kristo kusudi huduma zitendeke, mwili upate kufanyeje? Kujengwa, sio kubomolewa. Lakini watumishi wengi waliamini kwamba kwa sababu wao wameitwa na Mungu kama wachungaji ama wenye huduma tano, walizing'ang'ania madhabahu kana kwamba ni mali zao. Na Mungu anapotaka kupitia kwa neno lake na mafundisho ambayo aliwapitisha watumishi wa kweli, vipawa vinapoanza kuzaliwa na karama, ndipo wanapokorofishana na Mungu, kwa sababu wanapata hofu, wanaona kama madhabahu itavamiwa, kama watapata upendeleo, utatokea kama vivi. Kwa hiyo wachungaji ili inakuwa shida. Lakini Mungu ananiambia lengo lake vipawa na karama ni ili mwili wa Kristo afanyeje? Ujengwe. Badala yake wanaanza kuwa kinyume, wanashambulia wale ambao Mungu anawainua, badala kuwalea, badala kuwafariji, badala kuwapenda na kuwatia moyo. Mungu ananiambia wapeni nafasi tena. Maana wanakimbia kwenda kufungua huduma ambazo sio saa ya Mungu, na zile huduma zinakufa kwa sababu ya wanakosa malezi, wanakosa kupendwa, wanaanza kukimbia sio kwa sauti ya Mungu. Watabaki kuwa Mungu. Hebu sema amina. Na sasa kwa sababu haya Mungu alionipa, Mungu anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watafanyaje? Heri wale wanaosimama kama wapatanishi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, hao watafanyaje? Usipige huduma. Jambo hilo ni chukizo mbele za Mungu. Na muda mfupi tunakokwenda itajulikana wanaomtumikia Mungu na wasiomtumikia Mungu. Na itajulikana wazi walio na wokovu wa kweli na wale wasio na wokovu wa kweli. Kama umebarikiwa sema amina. Weka Biblia yako tukaombe. Asante kwa heshima na usikivu wako na wale ambao wanatufuatilia. Mambo haya Mungu anafunua siri kushindana na kuzimu iliyolikamata kanisa la Kristo.
Tunataka tumuite Mungu aliyenipa maneno haya awepo katikati yetu. Maana pia kuna wagonjwa, kuna watu wametoka mbali wana shida, kuna watu wengine wamepelekwa kwa waganga wana wa Mungu, wakaenda kufanyiwa uchawi, hawana tena kibali, wanateseka, hawajui hatima yao. Kuna watu wamevurugwa vichwa walipoenda kwenye makanisa ama kwenye huduma zingine, wakajiunganisha kutoa sadaka zao. Wale wasio waaminifu wanaofanya kazi na kuzimu wakazichukua zile sadaka wakaenda kuzinenea. Wale watu wakakamatwa brain zao, akili zao, wamebaki kama wamefyetuka vichwa na wanateseka. Ukienda kwa madaktari wetu, wao wana lugha zao za kukusaidia, lakini hazisaidii. Cha kwanza, kabla sijaanza maombi, naomba moyo wako usiwe na shida na mtu, hata kama umeumizwa, maana Mungu anaenda kushuka asikupite. Amina. Na Mungu anaposhuka, hii kanisa ni la kwake, semina hii ni ya kwake. Na naomba Mungu anaposhuka, kubali asikupite. Haijalishi walikufunga miaka mingapi. Ibada ya leo itakuwa tofauti sana na kesho itakuwa tofauti sana. Kwa hiyo naomba moyo wako tumwangalie Mungu. Mungu mara nyingi ananipa kutamka. Na sitamki kwa sababu nimepangilia kutamka, my friend. Natamka kwa sababu Roho Mtakatifu anatamka ndani yangu, na mimi ulimini mwangu nafungua mdomo. Kwa hiyo wale ambao wanajua na matatizo hayo, utaona nguvu ya Mungu inatembea juu yao, na ujue ni Mungu anakusaidia tu. Maana watu wengine wamekuwa misukule ya watu bila wao kujijua. Kila wakati wewe ni kulipa madeni, hata ukiongezeka kidogo madeni linatokea hili, ili mradi uwe na madeni. Wewe ambao umejitambua, ni kitu gani umekibeba kwenye moyo wako? Una tabia za rohoni ama una tabia za mwilini? Na uchawi umetambua maana yake. Naomba kwa dakika mbili tatu, kama unajua adui aliwahi kukutumia bila wewe kujua na ukakosea, na wakati mwingine una uchungu, unanena mabaya, unapoona baraka za watu wengine unajisikia vibaya, unapoona huduma za watu wengine, nataka utubu kwa kinywa chako mbele za Mungu. Mwambie Bwana, nimefanya upumbavu kwa sababu sikujua utendaji wa shetani anavyofanya kazi. Ninaomba unisamee, ukitubia ule moyo wako, na baada ya dakika chache nitaomba. Na wewe omba sasa, omba sasa. Usinyamaze wala usione aibu. Hili ni kanisa la Kristo, uko mbele za Mungu wako. Ungekuwa wewe haufai, Mungu asingeleta mafundisho haya kuniamuru. Wewe ni wafaa, ndio maana anasema umevamiwa, ndio maana amekuleta mahali hapa. Omba, tubu mbele za Bwana, wala usiogope. Mwambie Mungu, natubu, nimefanya dhambi. Anania anaambiwa na Mungu, ukitenda vema utapata kibali. Parabashika. Toba inamleta Mungu, pia toba inaleta matunda. Shola mashaya. Baba, usikie maombi na toba wanayoomba watoto wako. Naomba ukasikie e Bwana, naomba ukasikie e Bwana, naomba ukasikie e Mungu. Mahali ambapo hawakujua na sasa wamejua, naomba warehemu e Bwana, naomba wape neema. Roko boshika nora babashika. Naomba weke mkono mmoja kwenye moyo wako, upande wa kushoto wa moyo wako. Ninakushukuru kwa sababu mkutano huu ni wa kwako na maneno niliyonena ni ya kwako, kama nilivyokusii pamoja na mkutano huu kwamba ushuke na utawale, ndivyo ambavyo umetawala kwa neno lako, na sasa naomba utawale kwa wale wote walioonewa, walionewa na magonjwa Bwana Yesu, waliofungwa na roho za kichawi kwenye mioyo yao, waliyafanya hayo bila wao kujua madhara yake.
Na wengine walifungwa na maajenti walipowapeleka kwa waganga, wakafunga nyota zao, elimu zao, utajiri wao. Ninakusihi sasa, na magonjwa yakaingia ndani yao. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kila aliyefungwa kichawi, moyo wake ukawa unatumikishwa kwa kuchukia baraka za wengine na kunena mabaya ndani kwa ndani kwenye mioyo yao, kwa jina la Yesu Kristo, badala kunena mema. Unajua Bwana, ulipomtembelea Ibrahim katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 na ule mstari wa 11 na 12, wale malaika watatu waliotembelea na Bwana alikuwa pamoja na wao. Mstari ule ulimwambia baada ya kupewa chakula na Ibrahim na kukarimiwa, malaika wale, Bwana alimwambia Ibrahim wa kwamba yuko wapi mke wako? Maana mwakani kama saizi atabeba mimba, tazaa mtoto wa kiume. Na Sara, Biblia inasema alikuwa amejificha pembeni mwa mlango na baadaye akacheka. Ndipo Bwana akamwambia Ibrahim, mbona mke wako Sara anacheka? Baada ya kumwambia mambo hayo, Mungu akamwambia, nimeona moyo wake jinsi alivyokuwa anacheka. Na Mungu anajua mioyo ya watu wazuri na mioyo ambayo imevamiwa na watu wabaya. Na mimi nasema roho za kichawi zilizokamata wana wa Mungu zikawatumikisha bila wana wa Mungu wao kujua, jina la Yesu Kristo, utawala huo umefika mwisho. Utawala wa kuua, utawala wa kuchinja, kwa jina la Yesu Kristo. Na wengine wameletewa hizo roho kupitia sadaka ambazo zimetolewa kwa waganga, na wao wakateswa na hizo roho. Na mimi nasema kutoka sasa, roho ya kichawi, roho ya kichawi, roho ya kichawi, roho ya kichawi iliyofunga elimu za watu, iliyofunga maono ya watu, iliyofunga ndoto za watu na kisha kaleta magonjwa. Roho za kichawi zilizonena juu ya kuolewa kwa watoto wa watu na kutokuolewa. Roho za kichawi zilizozuia mitaji ya watu. Roho za kichawi zilizozuia huduma za watu kukua, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na huduma zikadumaa kwa jina la Yesu. Na haribu hizo roho ya kichawi. Ninaamuru funguka moyo wako. Ninaamuru achilia moyo wa mtu huyu. Come out, toka ndani yao, toka ndani yao, achilia mioyo yao, achilia mioyo yao. Out! Shetani, huna mamlaka tena kwenye anga la mtu huyu, huna mamlaka kwenye anga la mtu huyu, huna mamlaka kwenye anga la mtu huyu. Wengine wamepigwa na magonjwa ya mapafu, mapafu yao hayafanyi inavyopaswa. Wameambiwa ndani yao ni kama ukungu umeingia kwenye mapafu, kama ukungu umeingia kwenye mapafu. Kwa hiyo ule ukungu unasababisha mtu huyu anakuwa anaumwa kama vile ana TB, kama vile ana TB na ana mateso ya kifua. Ninaamuru kutoka sasa, mateso ya kifua, mateso ya kifua na mfumo mzima wa tumbo, mfumo mzima wa tumbo, kwa jina la Yesu Kristo, mfumo mzima wa tumbo, mateso ya magonjwa, mateso ya kulogwa, mateso ya kulogwa, achilia mfumo wa tumbo, achilia mfumo wa tumbo. Mwingine amelogwa kwa ajili ya kukomolewa familia yako. Mtoto wako amekuwa kama kichaa, kichwa chake hakitulii, mara anaanguka kifafa, mara anapotea. Kwa jina la Yesu Kristo, mara anaanguka kifafa, mara anapotea, mara anaanguka kifafa, mara anapotea. Ninaamuru kutoka jina la Yesu Kristo, hiyo nguvu ya kichawi iliyompotosha. Kuna mtu mwingine ambaye amesukumiwa aondoke nyumbani kwao na nguvu za kichawi, ameondoka nyumbani, hata hakumbuki nyumbani, amepotezwa mikoani, amepotezwa nchi zingine. Kwa jina la Yesu Kristo ninasema kutoka sasa, wale watu warudishwe, wale watu warudishwe, waliochotewa kichawi, waliopoteshwa kichawi, waliong'anyanywa nyumba zao, wamenyang'anywa miji yao na watoto wao wakafutizwa na nguvu za kichawi, wakafukuzwa, wasiwe na uhalali wa kurudi kwenye nyumba zao, kwa jina la Yesu Kristo. Watu waliotolewa misukule kwa njia ya kichawi wasikumbuke watoto wao, wasikumbuke miji yao, kwa jina la Yesu. Wakaibiwa nyota zao, wakaibiwa kibali chao, hawana hamu ya kurudishwa. Nasema shetani, achilia wale watu mahali popote walipo, kwa jina la Yesu Kristo. Come out!
Zao kwa njia ya kiganga, wakaenda wakafunga huduma yako, wakafunga huduma yako, wakafunga huduma yako. Wengine wakafunga na kanisa. Kwenye ulimwengu wa roho limefungwa, kwenye ulimwengu wa damu na nyama limedumaa, limedumaa, limedumaa. Hata washirika wamedumaa, hakuna wa kumsaidia mwingine. Nasema kutoka sasa, roho ya kichawi iliyofunga huduma, iliyofunga maisha ya watu, iliyofunga njia zao, achilia. Achilia watumishi wa Mungu, achilia maono yao, achilia wito wao, achilia ile kusudi ambao Mungu aliwapa kwa jina la Yesu Kristo. Come out! Mateso ya vidonda vya tumbo, mateso ya vidonda vya tumbo, mateso ya vidonda vya tumbo, kwa jina la Yesu Kristo, yeyuka, achilia na sumu yote kwenye vidonda vya tumbo, kwenye tumbo la ndani, kwa jina la Yesu. Ninaamuru uzima, ninaamuru uzima, ninaamuru uzima katika nguvu ya jina la Yesu. Biblia inasema yale mafuta yaliyo ndani yenu yatawafundisha yote. Na achilia mafuta ya Roho Mtakatifu ndani ya tumbo lenye shida, ndani ya tumbo lenye shida, ndani ya tumbo, ndani ya mirija, ndani ya mishipa, kwa jina la Yesu Kristo, na kufungua roho ya mateso ulioachiliwa kwenye ufahamu wako, ulioachiliwa kichawi, roho ya mateso ulioachiliwa kichawi, iliyoachiliwa kwenye ufahamu wako, iliyoachiliwa kwenye akili yako, roho inayokuzungusha majini, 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 nasema na majini yaliyokaa kwenye anga la ufahamu wako, kwa jina la Yesu Kristo, majini, roho ya majini, roho ya majini, come out! Get out! Roho ya ulemavu, nguvu ya ulemavu, nguvu ya ulemavu inayokutesa, inayokutesa mguu wako, inayokutesa mguu wako kwenye nyonga, kwenye nyonga, mguu wako na kwenye nyonga, ninaamuru roho ya mateso, come out. Inanena ulemavu, inanena ulemavu, out! Jesus. Miezi hii ambayo tunakwenda kumalizia mwaka, shetani na mawajenti wake wana target sana wana wa Mungu, wanaachilia mauti na lengo lao wanatafuta damu, na lengo lao wanatafuta damu. Kwa hiyo kuna majini maalum yanayoachiliwa kwenye ulimwengu wa giza kuwafuatilia wana wa Mungu, alafu wananena majina yao, wananena na ajali, wananena majina yao, wananena na ajali. Wewe huwezi kujua, lakini napoomba utaona uweza wa Bwana unapopita, utaona uwezo wa Bwana. Na Mungu ananiambia wewe uliookoka, wewe uliookoka, hakikisha mwaka huu, mwishoni wa mwaka ambao sasa tumeanza, usiache kwenda kanisani. Na kanisa unalokwenda, tafuta kanisa la kiroho ambalo unajua wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, unajua wanamwabudu Mungu katika, na usiache kwenda kanisani. Msisitizo, usiache kwenda kanisani, maana mauti zinatafuta hasa mwisho wa mwaka, ili watu wapate ajali. Ile mauti inanena ili watu wapate ajali, wao wa kuzimu ipate damu, kuzimu ipate damu. Na mimi nasema kutoka sasa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, roho ya mauti inayetafuta watu kupata ajali ili wao wapate damu, na mimi nasema mauti, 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 achilia watu hawa, achilia watu hawa. Awaye yote aliyoko hapa, ama ndugu yake anamwakilisha ndugu yake, ama yuko nyumbani lakini amefungwa na mauti, amefungwa na mauti. Wengine wamefanywa kama mazezeta, wengine wamefanywa kama vichaa. Nafungua fahamu zao na kutenga na hiyo mauti, nafungua fahamu zao na kutenga na hiyo mauti. Kala, nafungua fahamu zao na kutenga na hiyo mauti kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wameumizagwa sana fahamu zao na maadui, wameumizagwa sana fahamu. Ukisoma kitabu cha Malaki sura ya pili ama sura ya kwanza, unakuta wanasema wametia nyuso zao mavi, wamemwaga. Maana yake katika ulimwengu wa roho wanaona wametia nyuso zao mavi, maana yake mikosi, balaa, wameharibu ufahamu wako, wameachilia balaa, wameachilia mambo mabaya huo unakutana nayo.
Kwa sababu uso ndio mtu anauangaliaga wa kwanza, kabla hata hajaangalia macho anaangalia uso, kwa sababu wameachilia uso wako balaa na mikosi, ili kila mtu anapokuangalia kutafsiri vibaya na kutakasa kipaji cha uso wako, na kutakasa kipaji cha uso wako, na kutakasa kipaji cha uso wako, na kutakasa kipaji cha uso wako. Balaa na mikosi iliyonenewa kwenye maisha yako, iliyonenewa kwenye ujana wako, iliyonenewa kwenye utoto wako, iliyonenewa kwenye kazi yako, iliyonenewa kwenye elimu yako, iliyonenewa kwenye ofisi yako, iliyonenewa mahali popote kwenye mji wako, na kutakasa kipaji cha uso wako, na kutakasa kipaji cha uso wako in the mighty name of Jesus. Nafuta kila balaa, nafuta kila mikosi. Hiyo nguvu iliyoumiza ufahamu wako muda mrefu naifuta isikutese tena. Naachilia baraka, naachilia uzima, naachilia kibali. Maono yako yakatimie, ndoto zako zikarudi. Wale waliopoteza ndoto zao, walioteteza heshima zao, narudisha heshima yako, narudisha ndoto zako, narudisha kibali chako kwa mamlaka tu ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho ya uchawi Tanzania naishusha, haina mamlaka tena juu ya anga la Tanzania. Roho ya kichawi iliyotawala anga la Tanzania na kuwashusha watumishi waliopewa dhamana katika taifa hili kusimamia nchi katika ulimwengu wa roho, na shusha hiyo roho ya kichawi iliyowashusha watumishi wa Mungu na warudisha kwenye nafasi zao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nao wakatawale. Na roho ya kichawi na ishusha Tanzania, haina mamlaka tena. Na achilia utawala wa Mungu aliye hai, na achilia utawala wa Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba ni asante. Baba asante. Na wale watumishi wa Mungu ambao walipoteza mwelekeo na hawajui jinsi ya kufanya na hawajui jinsi ya kutoka na watoto wao wa kiroho na hawajui jinsi ya kubarikiwa, waliofungwa na laana, waliofungwa na nguvu za mizimu, waliofungwa na nguvu za mababu walikotoka, uhalali huo na uharibu kutoka sasa, uhalali huo na uharibu kwenye maisha yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kupitia semina hii, e Bwana Baba, fungua watumishi wako, fungua njia zao, fungua fedha zao, fungua akili zao, ndoa maskini ulionenewa juu yao, na kukataa kila njia zozote walizotegeshewa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na wabariki watoto wako, na bariki njia zao, na bariki hatua zao, na bariki viungo vyao, na bariki maskani yao, na bariki amri zao uliowapa Bwana, amri ulizowapa, maono uliowapa, ndoto uliowapa, na yabariki e Mungu. Na bariki familia zao, na bariki uzao wao, na bariki njia zao, na bariki maombi yao. Baba, neema yako ikawa pamoja nao, na kila aliye mgonjwa, mateso ya magonjwa yasirudi tena kwenye mwili huu. Na tamka uzima kwenye miili yao, na tamka uzima kwenye viungo vyao, katika nguvu ya jina la Yesu Kristo. Amen. Yesu makofi. Sema Bwana Yesu, tunakupenda.
Bwana Yesu,
Tumelisikia neno lako na matendo yako. Sasa moyo wangu utakutegemea wewe. Kukiwepo uovu wowote ndani yangu, baada ya toba hii niliyotubu, naomba unitakase na kunisamehe. Ule mlango adui anaotumia au aliotumia kwangu usifunguke tena, bali wewe uwe mlinzi juu ya maisha yangu. Asante kwa kunisamehe makosa yangu. Asante kwa kuliandika jina langu upya katika kiganja chako na katika kitabu chako cha milele. Nimeokoka sasa, Wewe Bwana ndiye Mwokozi na mlinzi na mwalimu wangu, na unilinde siku zote, nione matunda ya haki ya wokovu katika maisha yangu siku zote, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.